Kama waganga wa kienyeji, sisi ni watu muhimu sana. Tukiamua kuchafua hali ya hewa hapa tunachafua.
Wewe ulishaona wapi mganga wa tiba asilia anamsifia polisi?
Chukue nafasi hii kuambia waganga wa aina hiyo kuacha mara moja tabia za aina hiyo.
Matibabu ya tiba asili yameleta mafanikio makubwa sana ndani ya nchi yetu kwa asilimia kubwa kutokana na kupambana na maradhi mbalimbali yanayoshindikana hospitalini. Na kukumbuka, dunia ilishikwa na mshtuko mkubwa wa maradhi ya korona. Ilipofika nchi yetu ya Tanzania kuwa na dalili za korona, wakati huo rais wetu mpendwa marehemu John Pombe Magufuli alithubutu kuwaruhusu waganga wa tiba asilia kutumia dawa za asili. Kwa kweli mafanikio makubwa yalipatikana kwa kupambana na maradhi ya korona. Kwa korona, kwa yote haya na mengineo mengi yamefanyika, lakini kumekuwa na udhalilishaji mkubwa sana kwa waganga wa tiba asilia, pamoja na kuanikwa nje kazi zao, pamoja na vitu wanavyovitumia kama asili. Na usione ajabu ukaona hata kwenye vyombo vya habari kwamba mganga wa tiba asilia amekamatwa na vitaonyeshwa vitu ambavyo vya asili ambavyo anavitumia na kuonyeshwa hakika huu ni udhalilishaji wa tiba za asili na tiba mbadala katika nchi yetu ya Tanzania. Imeonekana kwamba mganga wa tiba asilia ni kama mwizi, jambazi. Ni jambo la kusikitisha sana ndani ya jamii kwa kuvua utu na heshima ya mganga wa tiba asilia kifamilia na ujirani. Kwa ujumla, hatupingi wala hatukatai kukamatwa kwa mtu anayeitwa muhalifu. Kwa fani ya tiba asilia, wapo baadhi ya watu wengine wenye mazoea ya kibinadamu, wengine kuiga fani ya tiba asilia kisha kutumia kwa uhalifu. Tunaomba na kushauri zifanyike jitihada za makusudi kutoa elimu katika jamii ya waganga pamoja na wananchi kwa ujumla juu ya madhara yanayotokanayo na ramli ya kishirikina. Kabla ya kutumia nguvu na msako, lakini pia hata askari wafundishwe vitu sahihi ambavyo vitatumika kukamatwa kutumika kupiga ramli. Kwa kweli kumekuwa na masikitiko haya. Leo tunaona maskari wanapofika kwa mganga wa kienyeji au mganga wa asili wakikuta mikuki, vibuyu, ngoma, visunzo, ungo, hakika wewe unasema kwamba hivi vyote ndio vinapiga ramli.
Waganga oye! Ndugu zangu, tiba ya waganga ni tiba ya mababu zetu, lazima tuienzi kwa nguvu zote, lakini wale wanaojipenyeza kuiharibu hii tiba ya asili hatutakubaliana nao. Mahala popote wafichuliwe. Kama ni mtu amekuja kwenye tiba ya asili kuleta makando kando, atoke mara moja kuanzia leo akafanye shughuli zingine. Ndugu zangu, tuna uchungu na manyanyaso, tuna uchungu na kitu kinachoitwa mauaji kupitia kwa waganga wa tiba asilia. Nani amewafundisha hiyo kazi? Babu zetu kazi zao ni kuponya, sio kuua. Na mila na desturi yetu ya Watanzania, asili yetu ni amani.
Waganga wa kienyeji sio mashetani. Waganga wa kienyeji sisi tunasaidia mpaka marais, mpaka mawaziri, mpaka kila kitu tunawatibu. Hizi tiba tunazifanyia mambo mengine, sisi wenyewe tunaziharibu. Na ujaribu kutambua mheshimiwa, katika swala la tiba kuna matapeli wa aina mbili. Kuna wana mazingaombwe na kuna watu wanaohusiana mambo ya vini macho. Hao wenye mazingaombwe hao ndio wanatusumbua. Anakuja hapa anatengeneza makaratasi na hela kidogo, anasema hizi ni hela, nitakupa utajiri. Kama yeye anaweza kuona utajiri, kwa nini asiwape watoto wake, asiwape mke wake, asiwape familia yake wakamiliki utajiri? Hili ni jambo ambalo linatusumbua sana.
Au yeye
Ndio. Kwa hiyo kwa matukio na kinachotutesa kingine, sisi waganga wote hatupendani kama wachawi. Tungelikuwa tuna ushirikiano waganga wa kienyeji, hakuna mganga ambaye angekuja hapa bila VX. Napata ajabu sana, mganga miaka 50 huna hata gari ya kuendesha, hata ile mbovu mbovu. Ni aibu sana. Mimi ni mganga na miaka 15, lakini mpaka sasa hivi namiliki gari, namiliki majumba, nasomesha watoto wangu shule nzuri. Ni kwa sababu naipenda kazi yangu. Hilo la nne. La nne,
bado sekunde chache
mheshimiwa, lingine ninaomba waganga tupendane, tuache kuwa tunafanyiana husuda.
kubwa kabisa ambalo sisi jeshi la polisi limetusababisha tuwaite ni huu mtihani ulioko mbele yetu wa mauaji kwa imani za kishirikina. Wala hakuna jambo lingine. Mauaji kwa imani za ushirikina. Tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayepoteza maisha? Sisi kama jeshi la polisi tunaporipoti taarifa za asubuhi, linapokuja swala la mtu kauawa kwa imani za kishirikina, mnatupa wakati mgumu sana. Tunapata wakati mgumu sana kueleza huyo mtu amekufa vipi, wakati huyo mtu swala la ulinzi wake ni la jeshi la polisi, lakini pia ni la jamii kwa ujumla. Tunatakiwa kutambua kabisa kwamba wote, especially sisi watu wa tiba asili, waganga wa jadi, tiba za imani, kila mtu kuchukulia jambo hili la mauaji na makosa mengine haya kwa imani za kishirikina kwamba ni jambo ambalo halivumiliki. Wote tulipige vita na tuonyeshe kweli tuko serious katika kupiga vita. Sio tunaongea hivi lakini tukiwa gizani tunafanya mambo mengine. Mambo yanasababishwa na swala la upigaji wa ramli chonganishi. Ramli chonganishi, ndugu zangu, zimepelekea kutokea kwa chuki, uhasama mkubwa baina ya wanajamii na kupelekea matukio kama haya ya mauaji. Ramli chonganishi. Baadhi, sio waganga wote, mmekuwa na ramli chonganishi. Badala ya kumpa mtu tiba, mnaingia kwenye ramli, lakini ramli zenyewe sasa mnachonganisha kati ya mtu na mtu. Matokeo yake yule mtu aliyeambiwa vile kwamba huyu kafanya hivi, anaondoka na hasira, moyo umejaa uchungu, anakwenda kufanya matukio ya mauaji, anakwenda kuleta ugomvi mkubwa. Ndugu zangu, ramli chonganishi tuiache. Ramli chonganishi tuiache. Unaweza ukafikiri unapata wateja wengi kwa kufanya ramli chonganishi, kumbe unaleta tafrani kubwa kwenye jamii ambapo watu wanaishi. Naomba pia kuchukua nafasi hii kuwakumbusha waganga wote kuacha kuwaficha wahalifu kama vile wakata mapanga na wengineo pindi wanapofika kwao wakihitaji kuoshwa, kupatiwa dawa ili wasikamatwe na jeshi la polisi kutokana na uhalifu walioufanya. Badala yake watoe taarifa kwa viongozi wa polisi au kwa wale wanaowaamini ili hatua ziweze kuchukuliwa. Sisi tunajua mnafikiwa na watu wengi sana, na watu wanafanya uhalifu wanakuja mbele yenu, wengine wanakuja kuoshwa, sio wanaoshwa vipi?
Na watu wanafanya vitendo vya uhalifu, wanakuja ili muwasaidie kuwaficha wasionekane pale ambapo polisi wanawatafuta. Sasa sijui wanakuwa hawaonekani vipi, mnajua wenyewe. Wale wanaofanya hivyo wanajua wenyewe. Kuna wengine wanafika ili kuosha zile mali zilizoibiwa ili waweze kuzitumia bila kupata shida yoyote. Wako watuhumiwa wengi ambao tunapofuatilia na kuwapata tunawakuta kwa waganga wa kienyeji. Sasa niseme kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kwanza tunawahakikishia waganga wote ambao watatoa taarifa za kuwepo kwa watu wa aina hiyo kwenye shughuli zao. Lakini wakati huo huo tunapenda kuwakumbusha, tukipata taarifa kwamba kuna mganga amemhifadhi mhalifu na hajatoa taarifa, tukija hatutamwacha huyo mhalifu, lakini na pia wewe hatutakuacha. Ni kwa sababu gani? Wewe kuhifadhi mhalifu ukijua ametenda tukio la kihalifu, wewe unakuwa umeshiriki kosa lile lile la uhalifu ule aliyeufanya ule bwana. Kama aliua, wewe utakuwa umesaidia yule mtu asipatikane kwa sababu alifanya nini? Mauaji. Na wewe utakuwa unawajibika, unaweza ukashtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na wewe ni mkosaji tu. Chukua nafasi hii kuwakumbusha kwamba msijihusishe kabisa, kwa sababu wateja wenu wako wengi. Hata ukiachana na wale wahalifu, bado kazi zenu zitaweza kufanya nini? Kuendelea tu vizuri, kwa sababu wahalifu sio wengi, ila watu wema ndio. Shughulikeni na watu wema ambao wamejaa katika mkoa wetu. Hao wahalifu tuachieni sisi tushughulike nao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.